Habari.
Habari ni nzuri mtangazaji.
Labda karibu tena katika kipindi chetu ambacho chenye kuweza kuzungumza kweli na tunadili na mambo kemkem ambayo mnatarajia kutaka kuyafanya wasanii. Sasa je, mashabiki wangependa kuweza kukufahamu kwa kina zaidi, jina unaitwa nani na ni unatarajia kutaka kufanya nini zaidi ili waweze kuelewa?
Ndugu mashabiki, kwa jina naitwa Ester Kabungo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Na unatarajia kufanya nini na ungependa kuambia nini mashabiki ili waweze kufahamu kwa kina zaidi, ni kipi ambacho umejipanga ili waweze kufahamu?
Nimejipanga vizuri kwa sababu kuna vitu vizuri ambavyo nawaletea muda sio mrefu. Vipo vinapikwa, bado tu kuvipakua. Nadhani muda sio mrefu na kuna nyimbo mpya ambazo zitaingia kwenye akaunti yangu ya YouTube.
Na ni nini zaidi ambacho unatarajia kutaka kukifanya ili watazamaji wapate kujua kwa sasa lengo na madhumuni, labda umejipanga vipi kwenye hii tasnia na unatarajia kutaka kufanya kitu gani kizuri ili mashabiki waweze kufahamu?
Dhumuni kubwa ya kuandaa hii product ni kwa ajili ya kufufua vipaji vya watoto na watu wazima, kwa sababu kuna watu wanatamani kufika mbali, wanatamani sana, lakini wanashindwa wataanzia wapi. Kitu ambacho tumejipanga ni kufikisha ujumbe kwa jamii. Kuna jamii zingine mpaka saizi zinadhulumika, hususan katika hali mtu anajua kabisa sijasoma, nitaenda wapi? Au anaweza kaenda kwa uongozi, mwisho wa siku uongozi ukafunika. Lakini kuna njia mbadala ambazo anaweza akazifata mpaka akapata haki yake. Na ndio kitu ambacho kimenifanya na kunishawishi, kwa sababu nimeona watu wengi wanadhulumika, nimeona watu wengi wanateseka, wanashindwa wataanzia wapi. Kwa wategemee kwamba kuna kitu nawaletea kizuri sana kupitia tamthilia, kupitia filamu. Watajifunza vitu vingi sana. Na kitu kingine ni kwa ajili ya kuibua vipaji. Unajua siku zote ndugu yangu, kuna watu tunapambania ndoto zetu. Tunapoamka, tunapotembea, tunapofanya kitu chochote, tujue kabisa yupo anayetupigania. Kwa nimeandaa kitu kizuri sana sana.
Na kingine labda, na ili kutizama hizo kazi zako, labda mnadhani kwamba ni mshabiki aingie kwenye akaunti na aandike jina lipi ili aweze kuona hizo kazi zako ambazo unazozifanya?
Waingie kwenye akaunti ya channel yangu ya YouTube, wakiandika majina yafuatayo: Ester Kabungo Media. Huko ndiko watakako vipata vitu vizuri. Pia tuna akaunti yetu ya YouTube ambao tunarusha movie zetu, tamthilia zetu nzuri. Ukiingia huko utaenjoy. Akaunti tunatumia Uncle P Media. Tunawakaribisha sana. Ni vitu vingi sana ambavyo tumeviandaa ambavyo vinakuja karibuni.
Ya mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, hususan Negative, kwa kuletea na baadhi ya wasanii kama tunavyoweza kuona, huyu ni msanii ambaye mnaweza kumuona kwa sasa ni Ester Kabungo, na akielezea kiujumla kile ambacho alichokuwa amekiandaa kwa sasa na ambacho anachokitarajia kutaka kukifanya kwa sasa, lengo ikiwa ni kuweza kuelimisha jamii. Nafikiri wengi tunaona baadhi ya wengine wanafanya movie ambazo hazina maadili mazuri, wengine wanafanya movie ambazo zenye kupotosha jamii na si kuelimisha, lakini kama alivyoweza kujieleza kwa kina ni kwamba amepambana kwa kina na amejiandaa vya kutosha kuweza kufanya kitu kizuri zaidi. Mimi sina mengi zaidi ya kuweza kuongea. Na imani umeweza kujionea na kuweza kuisikiliza yale ambayo alikuwa amesema. So kuingia katika channel ambayo kuizungumza ili kutizama nyimbo zake zitakazofuata hivi karibuni, unaweza kaandika Ester Kabungo. Usikose kusubscribe, kushare na kucomment pia ni muhimu. Na lingine unaweza kuingia katika account yao, umesema account inaitwa Uncle Peace ndio Media.
Ya unaweza kuingia katika akaunti ya Uncle P Media na pia ukasubscribe na kushare na kucomment ili tuweze kwenda vizuri na mambo yawe mazuri.
Jamani, ndugu zangu, shabiki zangu, marafiki zangu, utakapoingia katika akaunti yangu ya YouTube channel yangu, kulike, kushare, kucomment. Nawategemea sana. Bye.